Bwana, tukiangazia pia kwa upande wa jezi, timu zote mbili Simba na Yanga zimetangaza kwamba jezi zao siku sio nyingi zitaingia, lakini pia wameshaweka utaratibu wa kuzipata jezi hizo ambapo kuna pre-order. Kabla jezi hazijafika tayari watu wameshaweka oda zao. Unadhani ni kitu gani hasa ambacho kinawafanya mashabiki au wanachama kuhamasika kununua jezi hata kabla hawajaziona?
Wanachama na mashabiki wa timu hizi kubwa Simba na Yanga ni watu ambao wanapenda kusapoti vitu vyao. Umenielewa? Kwa hiyo manake kila msimu watu wanajivunia kuvaa ile jezi mpya ya msimu. Na ndio maana utaona kwa Simba kidogo labda mtu kama Vunja Bei ambaye alikuwa anatoa jezi, kulikuwa na changamoto za jezi kuchelewa, watu walilalamika sana. Ndio maana unaweza kuona mtu kama huyu ambaye Sunderland kaingia sasa hivi, watu wakasisitiza kabisa, bwana tunataka nani mapema, kwa sababu kuna wafanyabiashara. Ndio maana watu wanaahidi jumla na rejareja. Kwa maana yake kitendo cha kuweka watu oda na nini na watu kuwa na mwitikio mkubwa ni kuonyesha namna gani ambavyo kila watu wanajivunia na kuchangia mapato. Maana yake unavyonunua jezi unachangia mapato, sio? Na pia kuithaminisha klabu yako. Kwa hiyo watu wamekuwa na mwitikio kutokana na hizi timu wanapenda kuzisupport. Kwa hiyo naona ni jambo zuri, na pia wameweka watu utaratibu, maana sasa hivi mtu anaweka oda. Kwa maana yake wakitambulisha jezi, maana yake mtu unapata mzigo wako mkoani kama mfanyabiashara. Kwa hiyo maana yake unakuwa unapata faida zaidi. Kwa maana yake ukiweka oda mapema, kwa wanajua mtu fulani tukitambulisha tu jezi hizi zishamfikia. Maana yake zikitambulishwa kesho ushaanza kuuza, au unaweza ukaletewa mzigo kesho watu wanatambulisha, unaruhusiwa kuachia. Kwa hiyo naona ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kitaongeza hamasa na ushindani zaidi, kwa sababu kila mtu atataka tambe, bwana unajua jezi hizi nini zina nini. Kwa hiyo mara nyingi zinakuwa zinajitokeza hivyo. Kwa hiyo mimi naona ni kitu fulani kizuri sana na wawapongeze Simba na Yanga.
Na kumekuwa kuna ile promotion ya jezi ambayo inapigwa na Ally Kamwe ambaye ni msemaji wa klabu ya Yanga, jezi namba 6. Wengi wanajiuliza atakayevaa jezi namba 6 ni nani? Wengine wakawa wanasema kwamba huenda Jonas Mkude ambaye anahusishwa kwenda Yanga, huenda akaipewa ile jezi, lakini bado wengine wakasema watakuja wachezaji wengine wa kimataifa kuvaa ile jezi. Wewe kwanza, kwa hamasa ambayo Ally Kamwe anaifanya kwa ajili ya kuipromote jezi namba 6, unadhani italeta motisha gani kuelekea mauzo ya jezi ya msimu huu?
Kwa sisi tuliosoma branding tunajua ni kwa nini. Unajua yule yupo kwenye taasisi. Kwanza mpaka sasa hivi nampongeza, na kitu ambacho amefanya Ally Kamwe ni kitu kizuri. Unajua watu wanaweza kawa wana shauku ya kumsubiria labda huyo mchezaji labda nini, sijui umenielewa, namba 6 na nini. Katika kufanya, yani unajua kuelekea katika kuwatambulisha wale wachezaji lazima ufanye mauzo, kwa sababu kwenye digital content watu wamsubirie, watu watazame sana. Hata unavyomtambulisha mchezaji, hata kama atakuwa wa kawaida, watu watatazama sana namba, kuanzia namba na nini. Kwa hiyo kwenye branding kuna kitu kama kile ambao una promote kama vile ambao watu wanasubiria huyu ni nani, umeelewa sijui. Lakini inawezekana tu akawa ni mchezaji ambaye labda wa kawaida au ni mchezaji kweli mzuri wa namna hiyo. Kwa hiyo kwenye branding anachofanya ni kitu kizuri, nampongeza, ni ubunifu ambao unafanya watu wanafuatilia, yani kila siku wa update. Yes, kwa sababu hata wakiweka kile kitu kwamba kuelekea bwana huyu namba 6 kafanya hivi, watu wana view. Ally Kamwe kaongea hivi, hata sisi waandishi tukipost kitu bwana namba 6 1 2 3, unaona views labda wanakuwa wengi. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kama meneja wa mawasiliano wa klabu ya Yanga anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo naona kwenye swala la kuipambania taasisi, kwenye swala la branding, hapo amewini mentality za mashabiki, sio tu wa timu yake, mpaka mashabiki wa timu nyingine labda za wapinzani wanataka wamjue huyu namba 6 ni nani. Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri, tunampongeza.
Na kuna wengine wanasema kwamba huenda hii branding ya jezi namba 6 ikawa ni mzigo kwa huyu atakayekuja kuivaa, kwamba kila atakachofanya kama kitaenda tofauti na vile ambavyo wanasema Ally Kamwe kwa sasa, huenda ikawa ni mzigo kwake na lawama zinaweza ikawa kubwa kwa upande wake. Wewe kwa upande wako kama mwandishi mwenye uzoefu kwenye tasnia hii unazungumziaje?
Mimi nachoweza kusema, unajua vyote viwili vinaweza vikatokea kutokana na mwenyewe mchezaji, kwa sababu kama mchezaji anaweza akawa mpya, kwa sababu kunakuwa na jiografia, yani kwa maana ya ligi inataka nini, umeelewa, si falsafa ya ile timu, aina ya uchezaji, vyakula na vitu vingine kama hivyo. Kuna mwingine anaweza akaja akaclick, kuna mwingine anaweza asije akaclick na akawa ni mchezaji mzuri na mchezaji bora. Amekuja Okra kwa Simba, lakini alikotoka alikuwa na namba nzuri sana, na hata alipofika kidogo alijaribu kuonyesha, lakini baadaye akapotea kutokana na falsafa na aina ya mpira wa nchi husika. Kwa hiyo vile kumpa pressure kama mchezaji atakuja, manake watu watamuandika sana. Unajua Tanzania kuna ile akakosea na yeye mwenyewe hata kwa makini. Musonda alikuja, watu wakasema mchezaji ambaye ana mikimbio nini nini, walimdharau.
Lakini baadaye unaweza kuona alishow kitu mpaka ile hali ikapotea. Kwa hiyo sasa Ali anachofanya inaweza ikawa ni faida, inaweza ikawa ni hasara. Kwa sababu yule mwingine anaweza akaangalia kumbe napendwa hivi. Maana yake akafanya kitu katika ile kwa kujituma. Lakini anaweza akaja mwingine ikampa pressure kwa sababu watu watamwimba namba 6 ndo huyu. Unakumbuka Dejan alikuja. Pressure ilivyokuwa kwa Dejan.
Au Bigirimana.
Dejan ndo alikuwa na pressure kubwa. Unaangalia alivyokuja walimuimba nini nini, watu wakatunga mpaka mlete mzungu, pressure ikaja nini nini. Alikuwa akishika mpira Simba wanamtetea, Yanga kinani wanakata clip zake wanatuma. Kwa hiyo inakuwa inaleta hali ya pressure sana. Kwa hiyo mimi nachotazama mchezaji inategemeana. Sasa kama mwenyewe hii pressure itampa moyo ama itampa pressure zaidi, anaweza akashindwa kuperform pia, lakini anaweza akaperform.
Na tumalize sasa na hii tetesi kwamba Jonas Mkude baada ya kupewa mkono kwa heri ndani ya klabu ya Simba anaweza akaibukia upande wa pili kama ambavyo tetesi zimekuwa. Japo tetesi zinaweza zikawa ni kweli au sio kweli. Kwa upande wako Jonas Mkude kwenda Young Africans, huo usajili unaupa big yes au big no?
Kwanza mimi naomba ni declare interest. Mimi Tanzania, Jonas Mkude, Nungu Nungu, mimi napenda kumuitaga, mimi namuitaga Mr. Burudani, mwanangu sana, Switcher baba. Ni mchezaji ambaye Nungu Nungu namkubali kwa sababu sikumkubali tu kuanza hivi, tangu alipokuwa mdogo nimemfuatilia. Bonge moja la mchezaji. Class kubwa sana. Umeelewa eh? Kwa hiyo Yanga wamepata faida. Kwa nini wamepata faida? Kwa sababu Jonas amekaa Simba miaka 13. Amekuwa pale na misimu 11 ndani ya Simba. Umeelewa? Amecheza michuano ya klabu bingwa ya shirikisho katika hatua zote ambazo Simba ilifanikiwa. Umeelewa sijui? Kwa manake ana experience ya kutosha. Amecheza na national team, ana uzoefu wa kutosha. Umeelewa sijui? Katika maisha kuna kipindi ambacho mtu anaweza akawa yuko chini. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga kitendo cha kwenda kumchukua, kwa sababu unakutana na wachezaji wengine wakina Mudasili, wakina Shuaboy, wakina Mauya ambao ni wazoefu. Kwa hiyo lazima atapambana zaidi kuonyesha. Lakini pia ndani ya moyo wake yeye mwenyewe, mwanangu Jonas mimi sinamjua, lazima atasema atataka kuonyesha kwamba huku waliniacha labda nimeisha. Kwa maana yake sasa akija huku atataka kuonyesha kwamba mimi ndio nungunungu. Unajua Mluguru anacho kitu, si unajua, umeelewa? Mluguru anacho kitu, atakaonyesha mimi ndio Jonas Mkude nungunungu. Kwa hiyo nataka nionyeshe mimi ni nani. Kwa hiyo manake akitaka kuonyesha mimi ni nani atawasaidia Yanga. Na Jonas ligi kashacheza sana. Usitaki kuniambie mimi Jonas atashindwa kuisaidia Yanga eti ligi kuu soka Tanzania bara. Hiyo ni swala haliwezekane. Anawezekana akakosa namba ile ambayo kama alikuwa anapata Simba moja kwa moja, lakini lazima watapishana. Umenielewa? Manake wakipishana atawasaidia sana Young Africans. Bonge moja la usajili Yanga walichofanya. Lakini wamempa mkataba wa mwaka mmoja, na kuna vitu unajua Jonas amekuwa anatajwa sana kwenye utovu labda wa nidhamu, kwa hiyo watu wanaweka 50-50. Yes, lakini kwenye swala la uchezaji Jonas anakuamua kufanya shughuli zake, mjomba wangu.
Hamna kumweka
Hakuna kumnanua kumweka nje. Jonas talent.
Kwa hiyo kwamba Yanga wakimpata ule ni big yes.
Ameenda yule bwana. Yaani bwana wewe unadhani watu watakuwa wanasema sema uongo bwana?
Imeisha hiyo.
Jonas atakuwa ameenda tu.
Neno lako sasa la mwisho kwa mashabiki na wapenzi ambao wangetamani kufika hapa Morogoro kwenye tamasha hili, lakini pia wengine ambao hawajafanikiwa kufika hapa kwa sababu labda ya umbali na nini, unawaambiaje kwenye mechi kama hizi?
Wakaribie sana. Morogoro ni mkoa ambao sisi tumekulia. Kwa mimi naujua wanapenda sana burudani kuliko kitu chochote. Na kama unabisha utakuwa shahidi. Watu watakuja wachezaji, ukiwapa burudani watu wanakushangilia, watu wanapenda sana mpira.